Tunasema asante kwa siku ya leo kwa kupatikana katika plateau yetu ya Laurianne Australia TV. Tunasema asante kwa wamama, wa baba, vijana, vijakazi wote wako connected kwa hii wakati katika chaîne ya Laurianne Australia TV. Mungu endelee kuwabariki kabisa, na tunaweza tena kusema asante kwa yeye organisateur wetu Mama Laurianne Australia TV, wanamuita Mama Laurianne Kapombe pamoja na groupe technique yake. Bila kusaulika kwenda kusubscribe katika chaîne ya Laurianne Kapombe. Kule kuna kwa maneno mazuri itafanyika very soon. Kuna kuya preparation ya mwimbo, titre yayo inaitwa Tunaishi kwa Neema. Ni kule kama we au ya subscribe, ni wakati ya kwenda usubscribe. Wakati ile mwimbo itakuwa projecté katika chaîne ya Laurianne Kapombe, itapata notification ya kusema ke maneno mazuri yanafanyika katika chaîne ya Laurianne Kapombe. Ni wakati ya kwenda usubscribe. Bila tena kusaulika kusubscribe katika chaîne ya Laurianne Australia TV. Na kuna kwa maneno mazuri na kwa nafanya kila sana kila wakati. Katika chaîne hiyo kuna kwa mafundisho ile inaangalia wanandoa, kuna kwa vijana, kuna kwa mafundisho ya safari ya kwenda juu mbinguni. Mungu endelee kuwabariki kabisa. Kwa hii wakati tutaenda kuingia katika shina yetu ya siku ya leo. Na kishina yetu ya siku ya leo inakuwa ni swali, inakuwa ni question kwako na kwangu. Kwa nini tuko na mulimite Mungu? Kwa nini atuaminie ya kusema ke Mungu eko na tenda? Ni ile tutenda kuzungumzia kwa siku ya leo. Mungu akubariki kabisa, uko katika fasi mzuri ambaye kuingia katika kishina yetu ya siku ya leo. Tutenda kwanza kuingia katika maombi. Nitapenda tuombe pamoja na wewe. Mungu tunasema asante kupitia kishina ya siku ya leo. Mungu mwenye neema ipate kusaidia maisha yetu ya kiroho, maisha yetu ya kimwili. Mfalme Yesu, gusa wa baba, wa mama, vijana, vijakazi wote wako connected kwa hii wakati katika chaîne ya Laurianne Australia TV. Mfalme Yesu, Saint Esprit yako ikuwe kwa upande wa kila mmoja mmoja mwanzo mpaka mwisho. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kusema hivi. Amen. Mungu awabariki kabisa. Kama vile tulisema, kishina yetu ya siku ya leo inakuya ni swali. Question. Kwa nini tuko na mulimite Mungu na kwa nini atuaminie ya kusema ke Mungu eko na tenda? Ndio maneno tutenda kuzungumzia kwa siku ya leo. Kama tunasoma Biblia, kitabu ya Romani tuambia imani inatokea kukushikia na ile tunashikia inakuwa ni sauti ya Mungu. Tunaweza kushikia mahistoria ya kuachana chana, lakini ile haiwezi kujenga imani yetu. Lakini wakati tunashikia sauti ya Mungu, inaanza kujenga imani yetu, inaanza kujenga maisha yetu ya kiroho na maisha yetu ya kimwili. Mungu akone kabisa. Kwa nini tuko na mulimite Mungu na juu ya nini atuaminie ke Mungu eko na tenda? Manake kama tunasema tuko na mulimite Mungu na atuaminie, ni kusema hatuna na imani. Oh, imani inatokea mkushikia na ile tunashikia ni sauti ya Mungu. Leo tunaitwa batoto ya Abraham. Abraham kwa imani alipata mtoto kubuzee. Sasa kwa nini sisi leo hatuko na imani? Oh, maandiko ya Mungu inasema Mungu anaanza kufurahiwa kwa ule mtu anamkaribia mwenye imani. Manake Mungu anaanza kufurahiwa na wewe na mimi kama tuko wenye imani wakati tunamlomba. Ndio kwa maana Biblia inaanza kusema Yesu Kristo wakati alikuwa anatembea, alikuwa na madisiple, asema aliona mti mwenye kupambwa majani mzuri kabisa. Asema Yesu Kristo alisikia njala. Wakati alianza kukaribia katika ile mti, asema alikutanisha ule mti akukwe tunda hata moja. Lakini ilikuwa na majani mzuri. Biblia inaanza kusema ilikuwa haiko saison ya yo kubeba nini matunda. Lakini Yesu Kristo alifanya nini? Aliilani ile mti ya kusema hakuna mtu hata mmoja atakuriaka tunda ya huyu mti. Asema wakati balienda Biblia inaanza kutushuhudia kusema walikutanishana ile muchi ilikuwa ya majani lakini isha kukauka. Asema angalia badisiple wakakumbusha, hey, Yesu Kristo, Maître, ile sauti ile muchi ulisema yo hii inakauka. Yesu Kristo alibajibuia akakusema ati hata mweye mkishakuwa na imani, kyokyote mtasema kwa imani, mulima iondoke hapa ilitumbukiza maji ikafanya ikaitumbukiza. Kwa nini leo wewe na mimi tuko naenda katika presence ya Mungu? Tunaomba sana. Tuko na tufanya hata 24, tunaweza kusema ke maombi ya 24 jours tutaifanya. Jeûne prière bila kula, bila kunywa, bila kubadilisha manguo. Tuko na lala chini, tuko na mtafuta Mungu, tuko na mulilia Mungu. Kuko seminaire tunaenda, tuna voyage, tunasafiri njuu ya sauti ya Mungu, njuu ya kushikia kwa upande wa Mungu, lakini hatuna na imani. Lakini imani haiko kwa maneno mwenyewe ile tuko naona iko nafanyika katika maisha ya watoto ya Mungu. Kwa maneno mwenyewe iko nafanyika ndani ya maisha yetu, atuaminie ke Mungu iko natenda. Kwa nini mimi nasemea vile? Na njia nini mimi nisema ke ni question kwako na kwangu. Wakati we na mimi tuko katika presence ya Mungu, uko naomba Mungu akubariki, uko nafunga mafungo, uko na jeûne, uko na lala chini, uko na fréquenter mu presence ya Mungu kila sana kila wakati. Njia ya Mungu abadilishe situation yako, njia ya Mungu akubariki. Lakini wakati matokeo inafanyika, mpaka kinywa kimoya kimoya kilikuwa naomba Mungu, Mungu akubariki, anibariki. Kile kinywa kimoya kimoya kilikuwa na tabiri ya kusema ke Mungu anasema atakubariki. Mpaka kinywa kimoya kimoya kinabadilika, masemo inabadilika, inakuya sema hii ni dawa. Mungu akubariki kabisa. Maandiko inasema Mungu anafurahiwa na mtu ule iko namkaribia mwenye imani. Wakati mtu eko nateswa, anapanda anashuka na lipapa, mwenye kukatika, mwenye kutoboka, kule kwetu tunavaa mapapa ile tunaita pesa. Manake unaona na huko kusha kukatika. Mimi uko na voila, uko naenda mkanisa, Mungu nibariki. Me wakati matokeo inakuya, wale watu wa moya moya pengine mlikuwa nao katika jeûne prière, banakufanishia na maombi tunaita maombi ya kama tunaweza kusema je, njia ya kuelewa mzuri ya shene. Manake weye unaombea mwenzako, mwenzako anakombea. Manake unamuonesha requête yako. Wala unapita katikati ya watu, mi requête yangu, mchungaji anakuuliza unapenda tukombee nini? Mimi napenda pesa. Mimi napenda Mungu anibariki na ndoa. Mimi napenda safari. Na vya kweli mtumishi wa Mungu anaomba pamoja na wa intercessor na prophecy natoka ke Mungu anasema atakubariki. Lakini wakati matokeo inafanyika, haiko tena Mungu anabariki, inakuwa ni dawa. Sasa kwa nini tunaendaka mkanisa? Na kwa nini tunaombaka Mungu tubariki? Kama tunajua ke tunamia kusema ke Mungu ashitendake na Mungu ashibarikake mtu, c'est inutile kuprésenter mu présence ya Mungu na kumuomba Mungu akubariki. Maana tunamulimite Mungu, ni kusema Mungu ashina na nguvu ya kubariki mtu. Ule yeye anabarikaka ni shetani. Dawa njo inabarikaka mtu anakuwa na pesa. Dawa njo inafanyaka mtu anaolewa, lakini Mungu asiletake ndoa. Mungu asibarikake nini mtu na kazi apate pesa. Mungu ashana uwezo kubadilisha maisha ya mtu. Kama tunasema maisha ya mtu, unaweza uko mgonjwa, unalikuta katika hospital ikaa ya nguvu, lakini Mungu anakuokoa, unaponeshiwa. Kubadilisha maisha ya Mungu ya mtu, unaweza pengine hauna na mwaye yote yote, me Mungu anakubariki na kazi, maisha yako na change. Lakini she bantu tuko na fréquenter mkanisa ya Mungu, presence ya Mungu kila sana kila wakati. Hatuna na ile imani ya kusema ke Mungu eko na tenda. Paka she benye bale bakuomba bale ndio tunabadilishaka langage na kusema ana Mungu, hayuna vya Mungu.
Sasa kwa nini tuko namuomba Mungu kama Mungu ashibarikake, kama Mungu ashibadilishake situation ya watu? Kwa nini tuko nenda mpresence yake na kumulilia na kumuomba Mungu akubariki? Ni kusema tujue kile tuko nafanya. Tuko napitisha wakati yetu bure. Kama tunajua ke shetani ndio kunabariki, kwa nini tuko nasema Mungu nibariki, Mungu nibariki, Mungu nitendee? Matokeo yanakuya hapo, Mungu anakutendea, inakuya ni dawa, inakuya aliuana. Ya kweli kama unaua tu mtu huyu ukisha kumuua atafanya kazi, atakuletea franga. Asiwezi kuletea franga. Ndio yeye aisha kufa barisha kumuzika. Il faut uende utumike. Il faut uende utumike na nguvu yako. Basi tuko nasema shetani ndio unabariki ni vitu vya dawa. Mungu akone kabisa pale wiko. Mungu akubariki kabisa, weko connecté kwa hiyo wakati katika chaîne ya LaurianneAustralia TV. Usisahaulike kusubscribe, usisahaulike kushare, kucomment, kulike ku message ya siku ya leo. Na uende tena katika chaîne ya Laurianne Kapombe, uende usubscribe kwa sababu kutakuwa maneno mazuri tafanyika ya mzuri kabisa. Mwimbo inasema tunaishi kwa neema. Maana yake tunaanza, muimbaji anaanza kuonesha ukubwa wa Mungu kupitia wimbo. Kwa maneno yale tunapitia njia ukubwa wa Mungu. Ndio kwa maana sisi tunaishi kwa neema. Ndio title ya ile wimbo. Itakuwa projecté katika chaîne ya Laurianne Kapombe. Mungu akubariki kabisa. Tukue na imani wakati tunamkaribia Yesu Kristo, wakati tunamuomba Mungu atusaidie, tuaminie ya kusema ke Mungu eko capable. Wewe na mimi tunasoma maandiko kila sana kila wakati ya kusema ke Mungu eko capable ya kubadilisha kiakufa kinakuwa kizima. Mungu eko na uwezo ya kuweka njia pale hapana njia. Sasa kwa nini ile masemo tunaisomaka na beko ne tubiri na tunasema insiste, prêche encore, tunapika mikono, tunashimama na sio wenyewe tunashuhudia kusema vya kweli sauti ya leo. Pardon, mtumishi wa Mungu alikuwa wazi, ile maneno yote anasema ni yangu. Lakini wakati mwenzako anafanikiwa, inakuya sema atumone bien, atumone bien, atumone bien, je atone bien, huyu haiko Mungu. Oh, mwenzako alikuwa naomba, alikuwa mwenye imani, na we na mimi tulikuwa namwombea, pengine mgrupu ya intercession anapeleka na rekete yake, na tunamwombea, tunamzunguka, tunamwombea Mungu amtendee. Wakati Mungu anamtendea, inakuwa au contraire ya vile tulikuwa naomba, tunabadilisha langage. Ndio kwa maana nilisema kwa nini tuko na mlimite Mungu na njuu ya nini atuaminie ya kusema Mungu eko na tenda. Kama atuaminie ya kusema ke Mungu eko na tenda, kwa nini tuko na muomba Mungu atusaidie? Atanke Mungu ashitende, Mungu ashisaidie. Kumbe tubadilishe maombi yetu, tutafute ule mwenyewe, tutafute ule mwenyewe tunaweza kudirige maombi yetu, ule mwenyewe anaweza kutusaidia. Kwa maneno tuko nayo, ule anaweza kuleta solution. Kwa maneno tuko nayo, ule mwenyewe anaweza kuleta msaada kwa projet uko nayo, kwa shida yenyewe uko napitia. Kama Mungu ashitende. Mungu akubariki kabisa. Ni ile kidogo tulikuwa nayo kwa siku ya leo. Kwa nini tuko na mulimite Mungu na juu ya nini hatuna na imani? Na ile maneno inafanyika surtout kwa sisi wale tunaitwa Wakristo. Bale bantu banaomba kila sana kila wakati. Na ndio tena bale bantu banalimite nguvu ya Mungu. Bale wenye tunaitwa wenye imani, ni kusema kumbe hatuna na imani. Tuna pretendre ya kusema tuko na imani, kumbe hatuna na imani. Tuna pretendre kumulilia Mungu atusaidie, kumbe hatujui vile tuko nafanya. Mungu akone kabisa. Tunasema asante. Hivi tuko mwisho ya mafundisho yetu ya siku ya leo.
Mungu endelee kubariki kila mmoja na mmoja ule wote alikuwa connected kwa hii wakati. Hivi tutaingia katika maombi. Mungu tunasema asante. Acha neema yako iendelee kuonekana ndani ya maisha yetu. Mungu tupatie nguvu ya kuaminia, ya kusema uko na uwezo ya kubadilisha maisha yetu. Uko na uwezo ya kuweka njia pale hapana njia. Uko na uwezo ya kufanya kitu kiexiste kinexiste ndani ya maisha yetu. Mungu mwenye neema utusaidie. Mungu tuwezeshe, utupe nguvu ya kukutafuta katika haki na ukweli. Ondosha madute ndani ya mioyo yetu wakati tuko na kuomba kwa upande wetu. Mfalme Yesu, ushangalie mioyo yetu. Mungu mwenye neema, uturumie na utusamehe. Mungu, ni katika jina la Yesu tunaomba na kusema hivi, amen. Mungu ewabariki kabisa.